Wa muungano wa wauguzi nchini wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na za kaunti kuketi kwenye meza ya mazungumzo na vyama vya wauguzi ili kupata suluhu ya haraka ya mgomo unaoendelea nchini. Viongozi hao waliozungumza mjini Kakamega wameelezea hofu yao kuhusu jinsi mgomo huo unavyozidi kuathiri huduma za afya hospitalini, hasa kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga wanaokosa huduma muhimu za uzazi na chanjo.
We are here, therefore, is to request our beloved government, both national and county governments, to sit down with the leadership of the union to be able to bring to rest the strike that is currently on.
As we stand here today, we know that because of the strike, the strides that we had made towards every woman, every newborn everywhere are again being pulled back because of the national strike that is taking place. That mothers are not able to access services in our, especially government institute, that mothers are not able to get, the babies are not able to get the services in our facilities for immunization. The midwives are out there. They would really want to help the mothers, but they are not able to do that because of the strike that is running.